Alikiba, habari brother?
Safi.
Uko poa?
Uko poa.
Karibu sana kwenye uzinduzi wa NJ7. Umekuwa ni mgeni rasmi leo. Kwanza watu wanataka kufahamu imekuwaje, unafahamu nini kuhusiana na NJ7, kualikwa kwako leo hapa?
NJ7 ni kituo cha habari.
Okay.
Ni kituo cha habari online TV. Na nimefurahi sana kuwepo leo hapa kwa mara ya kwanza, unajua ni heshima kubwa kupewa hivyo. Na kiukweli nawatakia kila la heri katika mwanzo wao. Sisi sababu tunawahitaji na wao wanatuhitaji. Mimi sina mengi zaidi ya kusema, lakini kiukweli zaidi ya kuwapongeza. Yeah, kwa sababu mimi ni msanii, wao ni waandishi wa habari, tunategemeana. Hicho ndio kitu ambacho naweza kusema kwamba nawapongeza, nimefurahi sana kualikwa na kupewa ugeni rasmi.
Okay, sawa. Nataka nikupongeze pia, hongera kwa hatua yako ambayo umeifanya pia.
Asante.
Sawa. Chochote ambacho umejifunza, umekipata kule, muziki wako umeenda kwa namna gani, chochote cha kuzungumzia kuhusiana na hatua yako?
Nilichojifunza ni kwamba sio tu nilichojifunza, nilichoona kwamba bado tunahitaji nguvu kubwa sana ya kuweza kuconvince watu katika muziki wetu. Lakini vile vile kuna kitu ambacho kilijitokeza cha trust kimewakosti watu wengi sana. Kimewakosti, lakini nashukuru Mungu mimi wakati nimekwenda pale show ya kwanza tu nikawa nimejiintroduce tayari. Trust ya maana kwamba wasanii wengi walikuwa wanatangaza wanakwenda afu hawaendi. Mimi mwenyewe pia nilitakiwa kwenda September, lakini kuna vitu ambavyo vilitokea. Nilikuwa naumwa. Baada ya kufika October, I mean November, watu walikuwa wameshakata tamaa, lakini baada ya kufika November nikafanya show ya kwanza, ndo states zingine zote zikaamini kwamba niko US. Lakini vile vile sio tu kuwa US, wanakuwa wana wasiwasi pia vile vile, unaweza ukawa usifike katika state. Lakini mshukuru Mwenyezi Mungu watu waliweza kutokea na wakaenjoy. Ila kiukweli wana watu wana matatizo ya trust na nini, kwa sababu wasanii wengi wamekuwa sio tu hapa Tanzania kwetu, hata na wa Nigeria pia walikuwa wana shida ya kuingia Marekani. Yeah.
Okay.
Kwa kuna rules nyingi tu.
Sawa, nikistiki hapa kwenye wasanii wa Nigeria wamekuwa mara nyingi kwenye show zao wamekuwa wanapandishana sana kwenye stage wao kwa wao. Yaani msanii fulani na show inakuwa rahisi kuwaalika wasanii wengine kupanda nao pia kwenye stage. Umeenda kwenye show US lakini umejifunza au kuna namna ambavyo unatamani ukienda tena kuongozana na wasanii wengine either ambao wapo kwenye Kings Music au ambao hawako kwenye Kings Music kwa ajili ya kuongeza nguvu pia kwenye show yako?
Yeah. That's the next plan. Lakini siwezi kusema sasa hivi mpaka kila kitu kimekamilika. Yeah. Lakini kiukweli hiyo nilishafanya pia before. Kwa hiyo sio kitu cha kigeni kwangu.
Okay, mimi na swali. Kwanza hongera sana kwa album imefanya vizuri sana, lakini pia ndio imekufanya ukafanya tour kule vizuri sana, lakini ulitamani kwamba umeona matunda ya jinsi gani album zinauza sasa hivi. Labda watu wangejua na matarajio ya kutoa album mwaka huu kabla hujaisha before ama mwaka.
Albamu si imetoka mwaka huu jamani, mwaka jana? Okay. Sasa hivi nimefanya maandalizi ya albamu mpya lakini siwezi kuambia lini natoa. Maana nikisema natoa na wengine wanataka kutoa hapa, wanapenda kufanya mashindano.
Tumia nafasi hii pia kumzungumzia msanii wako ambaye umemwachia Vanilla, by the way. Amepokelewa kwa ukubwa, lakini wewe kama mfalme wa Kings una nini cha kuzungumza?
Vanilla.
Unawaambiaje mashabiki zake na mashabiki zako pia ambao wanasupport
Hebu rudia tena, umesema mimi ni mfalme wa wapi?
wa muziki wa Bongo Flava?
Mimi ni CEO wa Kings Music. Kiukweli Vanilla ni full of package, yani msanii ambaye amekamilika kwa jinsi nilivyomuona. Ndio maana nikaweza kumintroduce this year. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba watu wamemuelewa kwa kiasi. Vile vile yani sijui nikwambie nini zaidi, lakini kiukweli amefanya nyimbo za maadhi tofauti tofauti.
Hivyo unaweza ukamjudge msanii kwa kuona jinsi gani anaweza kawa versatile. Kwa hiyo hivyo, yani kiukweli is a full of package. He's a good artist.
Kama CEO, hongera pia kwa Vanillah. Nataka nijue kitu kimoja kwa sababu tumezoea kuona tunakuja tumeona kuna njia nyingi pengine msanii watu labda kampuni zikiwa zinatoa wasanii labda wataandaa party kubwa, press kubwa, wataita waandishi kwenye kumintroduce msanii mpya, lakini kwa Vanillah imekuwa tofauti kidogo. Tunaona ujio wake, mmeachia kazi although zimepokelewa kwa ukubwa sana. Kama uongozi, pengine kwa nini tumemtoa Vanillah kwa mtindo huo?
Wewe uliona hapa mimi nimeintroduce msanii kwa style hiyo unayosema wewe.
Okay, tunajua pengine kwa nini
Au kwa sababu wengine wanafanyaga hivyo, wanaandaa ma press conference, wanaita watu na nini.
Alikiba pengine anafanya hivyo kwa yeah.
Yeah. Ya, kila mtu ana ways za kufanya kazi. Uamuzi tu, lakini vile vile usishangae pia next time nikafanya kama unavyotaka wewe. So usifanye vitu kwa kukopi, fanya vitu kwa utofauti kidogo. Mi napenda kufanya vitu kama hivyo, though ni naheshimu kwa ulichokuwa umesema. Kama mmependa tuweze kuwa tunawaalika waandishi wa habari, we'll do that next time.
Tunapenda kusupport sisi, ndio maana. Sasa vipi kuhusu labda wasanii wa kike wapewe nafasi Kings?
Thank you so much. Amtaki tufanye event.
Tunataka.
It's always next time, my brother.